Nyanya ni zao la mboga linalolimwa sehemu nyingi duniani kwa ajili ya matumizi na pia kama zao la biashara. Nyanya ni aina ya mboga inayozalishwa kwa wingi duniani. Kwa Tanzania, nyanya ni zao la kwanza katika mazao ya mboga linalolimwa na kuliwa kwa wingi ukilinganisha na mboga zingine. Nyanya hutumika karibu katika kila mlo. Kulingana na umuhimu wa zao hilo la nyanya kama chakula, kwa sasa kumekuwa na changamoto ya upandaji bei katika upatikanaji wa nyanya masokoni na hata sehemu ambazo zimekuwa chanzo cha upatikanaji wa zao hilo. Zanzibar ni moja ya sehemu ambayo inakabiliwa na changamoto hiyo na kupelekea wateja ama wanunuzi kulalamikia bei hizo kwa kupanda kwa kasi mpaka kufikia shilingi 4500 kwa kilo ya nyanya. KTV TZ Online ilifika moja ya masoko Zanzibar liitwalo soko la Mwanakwerekwe na kukutana na baadhi ya wauzaji wa biashara hiyo ya nyanya na kuweza kuongea nao kutokana na hali hiyo ya kupanda kwa bei ya nyanya, na wao wamesema kwa sasa ni afadhali ukilinganisha na siku za nyuma, na kupanda kwa bei hizo zinatokana na hali ya hewa ya mvua ambayo husababisha nyanya kuoza na ushuru ambao hutozwa wanapoingiza bidhaa hiyo, na kuitaka serikali kuisaidia kuhusiana na kilimo cha nyanya ili iwe rahisi kuliko kutegemea kutoka nje.
Wewe tujaze 2200 kilo nzima, tujaze 2200 kilo nzima. Hizi zimepanda kwa sababu tuseme kwa hali ya hewa, kwa mujibu wa hali ya hewa, kwa sababu kwa wenzetu kule bara kidogo mvua mvua. Sasa miundombinu ya kule, ufikaji wa magari kule shamba inakuwa ni hafifu sana. Ndio maana tungule haziingii nyingi au zinapanda kwa lugha nyingine. Changamoto ndo hizo kutokana na hali ya hewa kwa sasa hivi mvua, matungule yanaharibika, hayaletwi mengi, ndio maana tungule zinapanda. Alafu vile vile labda swala la ushuru, tukizungumzia swala la ushuru, manispaa wanatukata sana shilingi 2000 kwa siku moja. Kwa hiyo lazima uitie hii pesa katika kilo zako. Ushuru unachangia vile vile. Ushuru unachangia. Alafu tungule zikitoka huko mbali kama bara zikitoka kuja huko zinaharibika sana. Katika hii kilo box moja unaweza kupata kilo 50 lakini ukapata kilo 10 zote nzima. Ili uifidie hii lazima upandishe bei tungule.
Nyanya imepanda bei kutokana na mvua zinazonyesha. Mvua nyingi ndio maana tungule zinakufa, ndio maana nyanya inakuwa bei kubwa. Kilo bei yake ni shilingi 3000, 2500 siku hizi kwa siku mbili hizi hapa.
Ikifika msimu huu, mara nyingi inakuwa msimu huu tunategemea kwamba tungule inakuwa iko bei ya chini sana, lakini mara hii naona hali ya hewa imebadilika. Unaona imebadilika na imekuwa hivi sasa hivi. Sasa hatujui tatizo ni nini, kwamba ni mvua kubwa ndio inayosababisha huko, kwa sababu ikiwa na mvua huko hata miundombinu ya kuleta huku tungule inakuwa mibovu. Ala kufanyika kwanza ni miundombinu ambayo kwa inatakiwa ya kufanya ili isitokezee hali ya hewa kama hii ya kufikia tungule kauzwa shilingi 5,000. Pia Zanzibar tunatakiwa tuwe na miundombinu ya kulima sisi wenyewe ili tupate bidhaa iwe rahisi kwetu, kwa sababu raia bidhaa ikiwa rahisi hata matumizi inakuwa kidogo fresh. Mtu ana shilingi yake 5,000 anajua afanye nini. Lakini kama bidhaa itakuwa ni ghali kama hivi, kama kitunguu sasa hivi ukinunua nusu tu ni sawa sana kupata mchele wa mapembe kidogo na kitoweo unapata humo bei ambayo kwa utanunulia nusu kilo. Kwa hiyo ni changamoto, tufanye hivyo kilimo, tujitahidi katika kilimo, and then na serikali pia watupe miundombinu au watusaidie wakulima, wasaidie wakulima ili tupate bidhaa ziwe nyingi katika Zanzibar, tusisumbuke na hali kama hii.
Naye Bwana Said Miraji, mjasiriamali ambaye pia ni mteja, alizungumza na KTV TZ Online na kusema hali hiyo ya kupanda kwa bei inamwathiri yeye kama mteja, na hapa akieleza.
Mimi inaniathiri kwa upande wa gharama ya bei wanaouza. Kuna kipindi inakuwa inafika mpaka kilo moja shilingi 4000 mpaka 4500. Kwa mimi kama maskini au kwa mimi ambaye kipato changu kidogo, of course naweza nikasema kinaniathiri. Ni hali ambayo huwa inabadilika sana. Sio hali ambayo huwa inasimamia bei ya kwamba kila siku inakuwa ni bei ile ile. Kwa hiyo hii inakuwa ni kama bei ya mabadiliko. Kuna kipindi mzigo unapatikana kwa bei nafuu.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia comment, ila usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.